Rapa Kanye West azidi kuandamwa na mashtaka. Jane Ann, mrembo ambaye aliwahi kushiriki katika shindano la America's Next Top Model, amewasilisha kesi dhidi ya rapa huyo akidai kuwa alimbaka na kumnyonga mwaka 2010 wakati wa kurekodi video ya muziki itwayo In for the Kill. Video hiyo ya muziki ilirekodiwa Septemba 7 mwaka 2010 katika chumba cha hoteli ya Chelsea jijini New York. And Ann anadai kwamba Kanye alimchagua kuwa mmoja wa waigizaji wa kike, yani video vixen na mwanamitindo, ambapo alimnukuu akisema kuwa nipatieni yule msichana mwenye asili ya Kiasia ni yeye, ambapo alimjibu msanii huyo kwa kudai kwamba sijavaa vizuri, na Kanye West akamjibu kwa kumwambia kuwa ndio maana nimekuchagua. Anadai kuwa Kanye West aliwaamuru waigizaji wengine waondoke eneo husika na kuanza kurekodi unyanyasaji wa kingono aliokuwa akimfanyia, na anaripoti kuwa alimnyonga kwa mikono yake yote miwili kisha akaingiza vidole kadhaa ndani ya koo lake akivitoa na kuvirudisha mara kadhaa, huku akimkaba na kujaribu kumfanyia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, hali ambayo Ann anadai ilidumu kwa dakika kadhaa, huku yeye akisikika akipiga kelele na kusema kwamba hii ni sanaa, hii ni sanaa. Hili ni shtaka jipya linalofuatia baada ya hivi karibuni kuripotiwa kuwa Kanye West amekubali kuwalipa waliokuwa wafanyakazi wake mamilioni ya fedha kama sehemu ya fidia baada ya kufunguliwa mashtaka kwa kukiuka makubaliano ya kimkataba baada ya kuachisha kazi. Hiyo hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.